Leo tunatuama kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tukimwangazia kiongozi wa muungano unaoongoza waasi katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Corneille Nangaa, na chimbuko lake la uasi katika jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya waasi wake wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuteka mji wa Goma mwishoni mwa mwezi Januari, Corneille Nangaa aliingia mjini humo kwa mwendo wa fahari na ushindi, akivalia kombati za kivita pamoja na helmet ya chuma, huku tabasamu likiangaza ndevu zake. Akiwa kiongozi mpya wa kundi la M23, Nangaa ameibuka kama sura mpya ya uasi wenye malengo makubwa zaidi uitwao Alliance Fleuve Congo au AFC au Congo River Alliance. Afisa huyo wa zamani wa serikali ana tabia ya kuchekesha, lakini alileta hali ya kutatanisha aliposhiriki maono yake kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo letu si Goma wala Bukavu, lakini ni Kinshasa, chanzo cha matatizo yote, aliliambia shirika la habari la Reuters. Nchini Kongo tuna nchi dhaifu au hatuna nchi kabisa, ambapo vikundi vyote vyenye silaha vimeibuka. Ni kwa sababu hakuna serikali. Tunataka kuunda upya nchi yetu, alisema Corneille Nangaa. Maelfu ya wakazi walijaza uwanja wa mpira wa Stade Unite wa Goma mnamo Februari 6, ambapo baadhi yao waliripoti kwamba wapiganaji hao wa kundi la M23 waliwalazimisha kufunga biashara na kutishia watu kuhudhuria umati huo. Umati uliojaa ulionyesha uungaji mkono mkubwa, huku Nangaa akizungumzia uasi wa wanamgambo wa nchi nzima. Nangaa na kundi lake wanasema mwisho wa mchezo ni kufika Kinshasa, lakini wanahitaji kuungwa mkono na Wakongo. Mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa Justin Mwanatabu aliliambia shirika la habari la Al Jazeera, watu hawataunga mkono mipango yoyote ya kunyakua sehemu za DRC. Akiuza ajenda hiyo, watu watasema huu ni mpango wa Rwanda. Aliyetajwa kwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ya DRC na rais wa zamani Joseph Kabila mnamo mwaka 2015, Nangaa alimuidhinisha Felix Tshisekedi kama mshindi wa uchaguzi wa urais uliopingwa wa mwaka 2018 kabla ya kubadilishwa mnamo mwaka wa 2021. Migogoro mingi kati ya serikali ya Tshisekedi ilisababisha Nangaa kuhamia uhamishoni nchini Kenya, ambapo aliibuka tena katika mkutano wa upinzani na makundi ya waasi mjini Nairobi mnamo Agosti mwaka 2023 akijitangaza kuwa mkuu wa muungano wa AFC. Christian Moleka, ambaye ni mwanasayansi wa siasa katika taasisi ya wasomi ya Kongo ya Dipole, alisema kuwa mabadiliko ya Nangaa kutoka mwanateknolojia aliyenyolewa hadi kuwa mwanamapinduzi yanasaidia kundi la M23 na Rwanda kukabiliana na Tshisekedi katika ardhi kubwa ya DRC. Njia ya kuuza Nangaa kama sura ya M23 ni kwamba anatoka jimbo la Haut-Uele na si Watutsi, Moleka aliliambia gazeti la The Washington Post. Hii inaruhusu kundi la M23 kujipa sura mpya tofauti zaidi ya Wakongo, kwani M23 daima imekuwa ikionekana kama kikundi cha waasi kinachoungwa mkono na Rwanda kinachotetea Watutsi walio wachache. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kwamba Rwanda imetuma wanajeshi 3,000 hadi 4,000 katika jimbo la Kivu Kaskazini kusaidia mashambulizi ya waasi hao. Nangaa hajakanusha uungwaji mkono wa Rwanda, lakini Kigali inaendelea kukaidi ushahidi mwingi na kusisitiza kuwa haijavuka hadi DRC. M23 kwa hakika ilianza kama vuguvugu la Watutsi, lakini angalia idadi ya vikosi ambavyo sasa wanapeleka, mwanadiplomasia aliliambia shirika la habari la Reuters. Linaundwa na vikundi vingi zaidi tofauti tofauti, alisema mwanadiplomasia huyo. Umoja wa Mataifa ulikadiria kuwa watu 3,000 waliuawa katika kuzingirwa kwa mji wa Goma, huku maelfu ya wengine wakijeruhiwa. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema matumizi ya silaha nzito katika mapigano makali kati ya M23, jeshi la Kongo na washirika wa pande zote mbili yamewalazimu mamia kwa maelfu ya watu katika eneo hilo kukimbia makazi yao. Watu wa Kongo wamekuwa wakiteseka sana kwa miongo kadhaa, alisema Volker Turk, akitaka hatua za kimataifa zichukuliwe kuzuia vita vya kikanda. Je, ni watu wangapi zaidi wasio na hatia wanapaswa kupotea kabla ya utashi wa kutosha wa kisiasa kusuluhisha mzozo huu?
Kama hakuna kitakachofanyika, basi mabaya zaidi bado yanaweza kuja kwa wakazi wa eneo la mashariki mwa nchi hiyo, lakini pia kwa watu wanaoishi nje ya mipaka ya DRC, alisema mkuu huyo wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.